Na kama the landlord and the land registrar walicollude ikawa title deed inaonyesha imegawa 50 over 50 between the two parties, but kazi kwa ground ni tofauti juu beacons hawajaweka, utatusaidiaje? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa tujue one thing, huu client anasema that yeye ako na title deed. So akiwa na title deed lakini kwa ground anasema beacons ako haziko na hazikuwekwa. So ujue it is very easy wakati client uko subdivision ishafanywa, sasa kurudisha zile beacons ni kazi rahisi. All that a surveyor needs to obtain is a mutation form ama survey plan, achukue ile deed plan, achukue the four coordinates, aweze kustake out kwa ground, ajue shamba kwenye iko. So anauliza that between the two parties but kazi kwa ground ni tofauti na beacons pia haijawekwa. So tujue beacons tu ni physical property lines zenye huwa zina demarcate mpaka ama huwa zina demarcate property line. So ujue kwa ground beacons the reason beacon inaweza kuwa haiko, one thing ni kama kwako alifanya kwako akifanya, unakutanga kwako akifanya, alafu mwenye shamba initially akitolesha title deed aende kwa survey ambayo iko registered na Institute Survey of Kenya, utakuta beacons zinahamishwa kwa sababu maybe huyu wakati yale alihire broker hakuwa na pesa ya surveyor, lakini sasa juu ameuza plot nusu, ako na pesa ya surveyor, ndio anamlipa amprocesie. Another thing inaweza tuma kwa ground watu wahamishwe ni kama surveyor kwa akaliacha 6 meter road, later wa title deed akakuja akaacha 9 meter road. So inamaanisha ile barabara imeingia 1.5 pande yako na 1.5 ile pande ingine. Pande ingine. That is very important. Again, vyenye anauliza na kama surveyor na land registrar walicollude ikawa title deed inaonyesha imegawa 50 by 50. So the first thing, fanya land search. Ukifanya land search utakujua status quo ya ile shamba. After umejua status ya kuu ya ile shamba, unasema that surveyor na registrar walicollude. Hiyo si kitu rahisi. Ni kitu kama uniambie that mtu cashier kwa Equity Bank alikubali, aliona kwa counter kuna milioni 5 akachukua mbili akaenda nazo. Si obvious itajulikana kwa sababu system itakuja tu ijue. It's like an example ya inapeana ati daktari alikuwa anachinja mtu akasahau makasi kwa tumbo. Hiyo si possible. Daktari wakati anachinja watu uanga ako na 3 4 surgeons na assistant nurse ako na over 8 na pia kuna subordinate staff. So by the time anasema that alichinja akasahau makasi kwa tumbo on a very rare, rare case situation. Sasa mfuasi anauliza that surveyor walicollude na registrar. Let me tell you all the bodies that huwa ziko hapo ku counter check ili hiyo transaction iende fairly. Kwanza kuna Land Control Board. Land Control Board waliona venye gawa shamba inagawa 50 over 50 na waka consent land board ya transfer. Then later unaona wako na title deed, ile department ya ingine ilifanya kazi ni licensed surveyor. Licensed surveyor ali approve mutation form kuconfirm that ile groundwork na paperwork imechorwa salama. Then kutoka groundwork nini pia ni the groundwork surveyor pia aliconfirm kama dude, kama kuna access ya maji. So then from then the other body that normally control ni this office ya district surveyor. Office ya district surveyor pia lazima iconfirm ile mutation form ili mutation form mzee ikansoliwe ipewe new numbers. Then from there the other check yenye huwa inafanyangwa ni Professional Practice and Ethics Committee. Surveyor akadea kufanya makosa, maybe aja represent vizuri the area ama maybe ame submit blank mutation form, Professional Practice and Ethics Committee watamuita and they'll be able to summon him, kwa sababu huwezi jenga mambo ya shamba si guesswork. Huwezi ongea about kuweka beacon ya shamba ya 100 million alafu unaenda hapo kuguess. Hapana, lazima ukuwe straightforward na maneno yako inajua jua what to do. So I think let us debug hiyo mentality that surveyor walicollude na land registrar. Tena hata in case wafanye hivyo, ujue the land registrar yeye kazi yake tu ni kuweka documentation file, anapea shamba the new Title deed zinapewa file, after zimecomposiwa kwa file, yeye anapea typist, typist anatolesha title deed. Yeye last tu ni kusign. So that is information, na information is power, na tusikue deceived that kabla na hii comment ya huyu client mwenye anasema na kama the surveyor and land registrar walicollude ikawa title deed inaonyeshana imegawa 50 over 50, but between the two parties ni kazi kwa ground ni tofauti and beacons pia haijawekwa. So beacons kama haijawekwa tu hizo tu mtarudisha as long as subdivision imewekwa salama. Na tujue unaweza kuwa umeweka shamba yako beacons na huja subdivide, na unaweza kuwa ume subdivide na shamba yako hujapanda mahindi ama anything, hata beacon ama kuweka anything. So as long as subdivision iko through, to accept, to repeat that Mr. ni rahisi sana. So hapa ni Njogu Surveyor Education, Civic Education. Thank you.